Okay, welcome once again katika tutorial zetu za kamera, na tumekuwa na mfululizo wa vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na kamera, na especially katika this time tumekuwa tukiangalia kwenye issue nzima ya photo composition. How do you compose photo as a photographer katika kamera yako? Na niseme tu kama hujaziona videos nyingine zinazohusiana na kamera, basi angalia katika channel yetu ya Semuyemba Academy uweze kuzipata zaidi. Kumbuka hii ni video ambayo ni part 12, lakini there are other 11 parts ambazo zimeshapita, na nikushauri usikose kuitazama video hata moja, kwa sababu zimekaa kwenye series na kila moja inakuwa ina complement video nyingine. Kwa hiyo kuiangalia moja tu haitoshi, na kushauri uweze kuziangalia zote. Lakini kabla hujaendelea kutazama video hii, ningekuomba uweze kusubscribe katika channel yetu, na si tu kusubscribe, pia ningependa uweze kulike video hii, lakini zaidi ya yote uweze kuachilia comment kwa ajili ya kupata feedback. Lakini mwisho ukishaitazama, ningependa zaidi ukaweza ukashare na mtu mwingine pia, ili aweze kuitazama na kupata maarifa ambayo tumekuwa tukiyatoa. Niseme kwamba kwenye photo composition, nirudie tena, photo composition ni kitu gani? Photo composition as a photographer ni nini kitokee kwenye picha na jinsi gani kitokee kwa lengo la kuweza ku convey aina ya message ambayo unataka. Sababu siku zote photography is all about conveying message. Ni swala zima la kutuma message au la kutoa taarifa fulani ama la kutoa ujumbe fulani. Sasa vile vitu ambavyo unavipiga picha, nini kitokee? Kwa sababu unavyoenda kupiga picha mazingira ni mengi. Sasa pale ambapo unataka kupiga picha, whether ni sherehe au ni tukio fulani, ni nini unataka kukipiga picha na jinsi gani kitokee? Hapo ndo tunasema kwamba jinsi gani una compose picha yako, na ndio tunapata photo composition. There are different elements za photo composition tumeziona katika the previous parts, but katika part hii tunaenda kuangalia au tumekuwa tukiangalia principles za photo composition kama unavyoweza kuziona. Tumeshaona visual balance, tumeshaona contrast, na this time tunaangalia kwenye emphasis. This is one of very important principles za photo composition, kwa sababu in all the photo you need to ensure that you emphasize on a certain component ama katika certain thing, kwa sababu tunarudi pale pale, photo is all about conveying message. Sasa karibu tutazame swala zima la composition katika swala zima la emphasis katika photo composition. Welcome. Kwanza tujiulize jambo la kwanza. Photo composition, ama tuseme kwamba emphasis ni nini katika photo composition? What is emphasis in photo composition? Vitu vitatu hivi hapa ambavyo nataka nikuelekeze, unaweza ukapata picha ya jumla kwamba hiki ni kitu gani tunachokizungumzia. Definition yake ni kwamba is highlighting of particular area of photo so as it can draw more attention than the other areas or the other components. Kwa maana kwamba component moja katika photo inapewa highlight ama inapewa muonekano mkubwa ama inapewa attention kubwa ama inatengenezwa katika namna ambayo itagain attention kubwa kuliko maeneo mengine ya picha yako. Ama tunaweza kusema it's a defining a photo, a focal point of a photo. Focal point ni ile eneo ambalo unataka mtu atakayetazama photo macho yake yawe directed pale. Kwa sababu pale ndo tunapaita kwamba hiyo ndo tunaita photo emphasis. Na tunasema there are of most attention na nini. Nione hapa kilichoandikwa, nafikiri imekosewa kuna namna. More attention is much to do with this story. Okay, tuseme kwamba this more attention katika picha au ile area, the area of more attention has much to do with the storytelling or story that has been tried to be converted through that particular photo. Kwamba lile eneo lako ambalo ndio unaliwekea attention kubwa ama unataka ligain attention ndio ambalo linabeba ujumbe mkuu katika hiyo picha. Kwa kila picha lazima ibebe ujumbe. Sasa lazima kuna eneo ambalo tunatakiwa tuliwekee emphasis kubwa, tuliwekee visual, yani view kubwa ambayo yani tuliwekee attention kubwa ili iweze kugain more, tunasema iweze kugain more attention. Na lile eneo ambalo tunataka ligain more attention ndio hilo hasa ambalo linakuwa linatuma ujumbe mkubwa katika picha yetu. Sasa tuendelee, tuangalie some important tips.
Kwa sababu bado nataka niendelee kuseal this knowledge, tufuatane taratibu katika hizi important tips hapa. Moja, photography is all about sending message. Hapa ndo tunapata ile lugha ambayo inasema picture, hizo pictures speak, kwamba picha zinazungumza. Na ukisikia kwamba nataka picha, umeenda newsroom ama popote, nakwambia nataka picha ambayo inazungumza. Picha literally haiwezi kuongea, lakini picha inayozungumza ni ile picha ambayo it can convey message. Mtu akiangalia hata bila kuelekezwa anaweza akapata message fulani. It depends on the kind of the picture. Lakini number two, we send messages through components in photo. Hizo message tunazitoa wapi? Kupitia zile components ambazo tunataka ziappear kwenye photo. Naweza nikasema component ama subject. In fact ni kwamba component katika photo ni kwamba ni kitu gani? Components katika photo ndo hapa nimeelezea kwamba ni vile vitu vinavyoappear katika photo. Hivyo vitu vinaweza vikawa viko kwenye static, vimetulia. Kwa mfano unapiga picha nyumba, nyumba is a static, lakini unapiga picha wachezaji wanacheza mpira, wale wanakuwa walikuwa katika motion, au tunaita dynamic. Ama the same principle of emphasis inaweza ikawa applied hata katika videos pia. Kuna vitu kwenye video ambavyo vinakuwa static na kuna vitu kwenye video ambavyo vinakuwa vinatembea. Kwa hiyo hivyo ndo tunazungumzia component, vitu vinavyotokea kwenye picha. Kama unapiga picha labda kwenye uwanja wa mpira, maanake kitu chochote kinachotokea pale tunakiita component. Kama unaenda kupiga picha kwenye sehemu fulani kwenye tukio, chochote kinachotokea, hizo ndo tunaziita component. Sasa how do we send message through component? By giving attention to some component and leaving others. Let's say kuna watu wengi pale, lakini mimi namtaka mtu mmoja. Kwa maana yake lazima nitafute technique ambayo yule mmoja ninaweza nikapiga picha, yeye ndo akawa na attention kubwa kuliko wale watu wengine. Hapo naamini kwamba unaanza kunipata. Maanake lazima a good photographer uwe na uwezo wa kuseparate. Kama napiga maua, ina maana lazima nichague ua moja ambalo lenyewe ndo nitalitengenezea mfumo likaonekana au likapata attention kuliko maua mengine kwa mtu ambaye atakuja ataiangalia picha yangu. Naomba tuwe makini kwenye hii sehemu. In fact, a single picture lazima itume single message. Picha yoyote ambayo unaiona lazima iwe inatuma single message. We can't send multiple messages through a single picture. Kwa picha lazima iwe ina single message. Ndio tunapata kitu kinaitwa object of a photo. Ukaniletea photo yako, lazima nikuulize what is the object ya hii photo, kwa sababu ukiangalia unakuta kila kitu kimegain attention. No, lazima tuchague kitu kimoja ambacho kina gain attention. How do we do that? Hii video imeletwa kwa ajili ya kutupa hayo majibu. Tunafanya njia gani? Lakini lazima uchague sehemu moja au uchague kitu kimoja ambacho unakipa attention. It depends kwamba unataka kuconvey message gani. Na hizi ni hasa katika portrait photos. Zile landscape photos ama zile photo watu wengi wamekaa hapo pamoja, unapiga inakuwa full, zile tunaweza tukazifanyia exemption kidogo, kwa sababu pale hata kwenye vitu tunaita depth of field inakuwa ni full depth of field, inakuwa ni deep depth of field na sio ile shallow depth of field. Lakini hizi picha za portrait, hizi picha za close up, ni lazima uchague ni kitu gani ambacho unataka kukeep attention zaidi kuliko kitu kingine. So that a good photographer must know the techniques to separate the intended components from the others. Kwa lazima kama unataka kuwa photographer mzuri, lazima uwe na uwezo wa kufanya hizo separation. Ni lazima uwe na uwezo wa kupiga picha zenye emphasis. Pictures zako lazima ziwe na emphasis, maanake kuna sehemu ya picha ama kuna component katika picha ambayo inatakiwa ndio gain more attention kuliko the other component. This is how the principle of emphasis katika photo composition inakuwa involved. Unavyo compose picha, usiangalie tu balance, usiangalie tu sijui contrast, angalia pia picha yangu ina emphasis, ina focal point, ina subject, yani ina object ya picha ama ina tunasema the subject ya picha, ina sehemu ambapo ndo pana more attention than other, ina sehemu ambapo pana more emphasis than other. Kwa hiyo hapo ndipo ukipata picha namna hiyo ndo tunasema you are nini tunasema a qualified photographer. Because these are very important tips ambazo unatakiwa uzizingatie. Lakini on achieving emphasis hapa sasa na kudadavulia ili uweze yani I'm just breaking down. Sasa inaweza ikakusaidia ukaanza kujua okay, kumbe inakuwa namna hii. Sasa hivi vitu vitatu na vidadavua kwa ufupi kabisa ambavyo vitakusaidia uwe na uwezo wa kuseparate. Kitu cha kwanza, you must, in fact hivi vitu ni kwa ajili ya kumake decision. Kabla ya kupiga picha yako, make these three decisions.
Kabla ya kupiga picha yako, make these three decisions. Choose one among the three. It depends on what kind of message ambayo unataka kuconvey kupitia hiyo picha yako. Namba moja, a photographer, he or she may choose single component ama subject over the other components or over the other subjects. Let's say wapo watu watano wamepanga mstari mbele ama wanaimba wako mbele. You have to choose wale wote tunasema all them are components or are the subjects. Achana na background yao. Wale watu waliosimama, au umepanga chupa 4 5 kwenye meza ama popote, ama kuna vitu zaidi, au kuna magari kwenye foleni ama kwenye parking yako matano sita. Chagua moja ambalo utalipa more emphasis than the other cars. Hapo ina maana tutatengeneza picha ambayo ina emphasis. Namba mbili, unasema a photographer must choose a subject over the background. Unaweza ukatengeneza emphasis kwa kuchagua subject at the expense of the background or over the background, kwa maana kwamba unaipa subject yako more emphasis wakati una leave background ikiwa haina emphasis kabisa. Ndio tunakujaga kutumia vitu kama blur na nini. Kwa kile subject iliyopo, either ni mtu, either ni kitu kipo pale, kinakuwa na attention kubwa kuliko ile background ya kile kitu. Kwa hapa ni background versus subject. Wakati point number 1 tumeona ni subject versus subject. Lakini point number 3 tumeona choose background over the subject. Kwa background inakuwa ina muonekano mzuri wakati subject inakuwa haina muonekano mzuri. Na hapa kwenye picha za creativity mara nyingi tunafanya hivi. It depends on what kind of message, lakini kwenye movies pia nimeiona hii kitu inatumika, watu wanavyofanya shots zile za kwenye movie. Sasa hivi vitu vyote vitatu tutaviona kwenye mifano ifuatayo. Mfano wa kwanza tunasema kwamba tutaona kwenye mifano ifuatayo, lakini ngoja nielezee techniques. Sasa twende kwenye techniques za jumla, kwa sababu hapa this is still introduction. Techniques za jumla za emphasis tunatumia vitu vifuatavyo: depth of field, na hapa specifically shallow depth of field, leading line, negative space na texture. Kwa kama naamua kuchagua kufanya hiki, lazima nitumie techniques hizi hapa, ama hiki lazima nitumie techniques hizi, ama hiki lazima nitumie techniques hizi. Kwa I choose among these techniques to achieve my decisions zangu. Nikidecide hapa kwamba nataka single object iwe na emphasis kubwa kuliko object nyingine katika picha yangu, lazima nitafute hapa technique ambayo itanisaidia. How to do that? Let us see one technique after another. Tuangalie hiyo emphasis via depth of field. Hapa tunasema single subject or single object katika picha gain clear focus than the other. Nilisema depth of field ni ule vile jinsi vitu vinaonekana. Kuna kitu kinakuwa kinaonekana kiko na focus zaidi kuliko kingine, kwa maana kuna kitu kinakuwa kina muonekano clear, wakati mwingine vinakuwa kwenye blur. Hapa ndo tunazungumzia depth of field. Kwa hiyo kile unachotaka kiwe na emphasis unakiwekea kinakuwa na focus, the rest unaweka blur. Na hii inategemeana pia na tunasema working distance, manake umbali wako wewe ulipo na kile kitu unachokipiga picha, ama aina ya lens, manake lens zenye focal point kubwa zinaweza kutengeneza good depth of field kuliko lens ambazo zina focal point ndogo. Ama sasa hizo 2 points, ama the setting of aperture katika kamera yako, kwamba aperture unavyofungua sana unaruhusu mwanga mwingi, ndivyo unakuja kutengeneza shallow depth of field. Nasema it works both katika zile eneo zote, kuseparate subject against subject, subject against the surrounding and subject against the surrounding against the subject. Tuangalie mifano. Hapa tumeipa background kwa kutumia depth of field, tumeipa background emphasis wakati E4 area ya picha ikiwa yenyewe iko kwenye blur. The same picture unaweza ukamwekea huyu blur afu mikono yake ukaiweka ikawa na muonekano mzuri, ukaweka focus hapo. Kwa this is very creative, ya creativity. Also this one, huku nyuma tu tumekuwekea focus while ili eneo la mbele limekuwa halina focus. Na mara nyingi katika hizi huwa tunatumia kwenye movie, labda huku unakuta kuna mtu anakuja anatokea hapa, tunaanza kumuona huyu akiwa yuko kwenye blur.
Kwa hiyo this is depth of field, lakini nimeamua kumwekea huyu. Kwa hapa nimeseparate background na subject yangu, lakini nimempa background focus, subject sijampa focus. Tukija hii ni ukiangalia huyu subject yetu kwenye picha, background tumeipa blur, wakati yeye tumempa focus. Hii ni kinyume na hapa. Unaona? Na hapa attention yetu, emphasis yetu manake ni hii. Huyu ndo tunataka awe na emphasis, wakati hapa huku kwenye background ndo tunataka tuwe na emphasis ama focal point yetu. Kwa hapa focal point yetu ni huyu lady hapa, wakati hapa focal point yetu ni huyu ni dog. Ukiangalia hapa nyuma tumeweka blur, focus tumempa huyu, maanake tumetumia depth of field ya namna hiyo. Ukicheki hapa pia the same, unaona huku pembezoni ama kwenye mazingira yake kumekuwa na blur, wakati huyu cat ndio amepewa focal point ya hii picha. Kwa what is the subject of this picture is cat. What is the subject of this picture? Ni huyu dog. What is the subject of this picture? This madam ama lady. What is the subject of this picture? Ni hapa background. What is the subject of this picture? Ni hii face na sio huku mbele. Kwa kumbe subject inaweza ikakaa mbele ama ikakaa nyuma. It depends na wewe utakapokuwa una separate. Angalia hapa. Huku nyuma tumeangalia is background against the subject, lakini hapa ni subject against subject. Ukiangalia hawa ni subject wote, lakini nimeamua kumpa focus huyu na subject wengine wote wako kwenye blur. Hapa ndo tunapiga zile picha, labda watu wanaimba kanisani, unakuja upande wa kushoto ama upande wa kulia unapiga namna hii, haukai pale mbele. Unakuja kipembeni unapiga unapata, au watu wamekaa kwenye mstari wanasoma, unaenda kwa pembeni unapata picha yako nzuri sana ambayo una uwezo wa kuseparate huku na huku. Still hao wanaonekana kwenye blur, lakini focus yangu ni huyo hapa. Unaweza ukamuona ameimba, labda jasho limetoka, unaona ina create emotion fulani katika photo journalism. Hata hapa nimempa subject wangu huyu attention kuliko hawa. Kwa focal point ama emphasis yangu ni hii, hao wengine nimewaweka kwenye blur. Kitu kingine ni emphasis via leading line. Leading line pia ni other technique. Tumeona technique ya kwanza ni ya kutumia depth of field. Hii ni leading line. Tunasema a line hii inakuwa ina guide eyes. Yule viewer's eye anapotua kwenye ile sehemu ya kwanza mstari unapoanzia, macho yake ataifuata ile line mpaka kule ambako unataka attention iwepo au kwenye focal point yako. Na mara nyingi tunasema leading line or a line can start from foreground ya picha au sehemu ya mbele ya picha ikaenda kwenye background. Kule kwenye background tunakuwa na focus yangu. Ama inaweza ikatoka kwenye all the side, ikatoka huku, ikatoka huku, ikatoka huku, afu ikaja ikatua hapa katikati. Kwa focal point yangu naiweka hapa katikati. Ama ikatoka huku, ikatoka huku, ikatoka huku, afu ikaja ikatua kwenye kona hii ama upande huu ama upande huu. Ina maana focus yangu it depends. Kwenye ile rule of third ni wapi unataka kuweka focus? Je, kwenye kona hii, kwenye kona hii, ni katikati, ni huku nyuma? It depends na wewe unavyotaka. It can be single or multiple. Line inaweza ikawa ni moja ama zaidi ya moja. Let us see from the examples. Hii focal point, hii picha ipo katikati. Kwa you see this line, you see hapa, you see hapa, you see hapa, you see hapa, vyote vinakuja kututengenezea attention at the middle. Hii ndio tunasema kwamba attention inaanzia all the sides, inakuja inaangukia katika center. Kwa hiyo tunaita central focal point. Also this is central focal point. Ina maana hata huyu mtu pia sehemu yake ya body inatumika kama line, na huku pia ukiangalia na hizi sehemu na hizi sehemu tunakuja tunamweka katikati, inatengeneza picha nzuri ambayo imekuwa ina emphasis nzuri. Emphasis yetu iko kwenye the face of this lady. Tunakuja hapa, unaangalia hapa kuna kitu kinachongeka kama line, kinatokea huku, kinatokea huku, kinatokea kwenye kona hii na kinatokea kwenye kona hii. Ina maana emphasis yetu iko katika center. Na ndio tujifunze kupiga picha. Tunapopiga picha tusipige tu imradi tumepiga. Ni lazima tuwe tunazingatia vitu kama line. Kwa mfano, this is very creative picture. Hata wewe katika mazingira yako unaweza ukawa unapiga picture ambazo ziko very creative. Picha kama hizi watu wanapiga wanaziuza. Na wanavyoenda kuziuza au watu wanashinda competition, wanashinda kwenye contest, wanashinda matuzo huko, kwa sababu anapiga picha ambazo wataalamu wakienda kuangalia wanaangalia vitu kama hivi. Je, kuna line, kuna emphasis, where is the emphasis of this picture? Ndio tunasema these are best picture. Picture is not only about photo shoots. Unaweza kuwa unapiga picha ambazo the creative picture ukatengeneza soko kubwa, na kuna competition nyingi tu, contest za photo huko maeneo mbalimbali. Lakini hata hii you see the The center hapa ndo tumetengeneza point kwamba hii ni kama line, huku ni line, huku ni line, line, line ambazo zinatutengenezea attention yetu hapo. Ukiangalia kwa mbali kule kuna kama kitu hivi ambacho kinaoneshana kina ni kama mnara hivi. Kokote attention yetu inatua hapo katikati, central. Zile za kwanza, this is also central, na ametudemonstratea kabisa hii mistari inavyoenda katikati, maana attention yetu iko kwa huyu msichana hapo katikati. Hii ni attention ambayo inakuja kutengeneza ni line hii inatupeleka kwenye sehemu ya background ya picha. Kwa attention yetu ambayo ama focal point yetu ni huu mlima, lakini line inatuchukua inatupeleka mpaka kwenye huu mlima. Lakini pia ukiangalia picha kama hii, hii line inatuchukua inatupeleka kule nyuma. Hii line inachukua inatupeleka kule nyuma. Kwa still tunasema hizi ni focus ziko nyuma. Kwa kama ni rule of third, ina maana yeye aliweka focus nyuma. Kwa wewe unapopiga picha zako unaweka focus wapi? Huyu alitaka focus yake pia iwe kule nyuma. Ndio maana hii leading line tap imetupeleka kule nyuma. Lakini pia hata huyu focus yake nyuma kabisa. Huyu focus yake nyuma kabisa. It depends unataka iwe center, unataka iwe nyuma ama unataka iwe wapi. Hii pia imetupeleka nyuma. Kwa line ndio inaanza hapa mbele, ina guide eyes zetu mpaka kule nyuma kwenye emphasis. Hii imetupeleka pembeni. Unaona hizi line zimetoka, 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 zimetuleta kabisa huko pembeni. Ina maana tunakuja kutengenezewa attention yetu huko. Mtu akikaa hivi kwenye ukuta, alafu wewe ukaanza kupiga huko mwanzoni, ina maana zile line aina gani ya ukuta unapiga, inakuja inatupeleka pembeni. Tunapata focus yetu upande wa huko. Lakini hii inatupeleka kwenye kona. You see all the mistari inaenda kwenye hii kona. Maanake huku inatuambia hata hii barabara inaelekea hiki, inatuambia kwamba huku ndo attention yetu ya picha ambako iliko. Kwa this is the way ambayo tunaweza tuka achieve emphasis lakini kwa kutumia line. Huku mwanzoni tumeona emphasis kwa kutumia depth of field, lakini huku hatuoni depth of field, lakini tunatumia line. Ukiangalia hapa karibia almost vyote vimeonekana katika clear focus na katika nani moja, lakini ukiangalia lines ndizo ambazo zimetusaidia kuweza kupata emphasis katika this picture. The same to this picture, the same to this picture. Vitu hapa vyote vimeonekana clear, lakini huku mwishoni ndiko ambapo hizi lines ndo zimetusaidia kuifanya hii picha iwe very creative. Nenda katikati ya mji kapige picha kama hii. Tafuta picha ambazo zinakuwa ziko very creative namna hii na utakuwa very best photographer. Njia nyingine ya kupata emphasis katika picture, nasema picha nzuri ni lazima iwe ina convey message, na tuna convey message kupitia kuzipa attention baadhi ama kukipa attention subject au kuipa attention one subject kwenye picture na kuziaza the rest zikiwepo pale. Kwa tunatumia depth of field, tunatumia lines, lakini pia tunatumia negative space. Nimekufundisha negative space ni kwamba ni lile eneo ambalo linabaki. Yaani kwa maana kama nampiga mtu picha hapa, lile eneo linalobaki ambalo halina nani yote, lile tunaita negative space. Na ni eneo empty mara nyingi. Sasa it works well kama negative space yako ni iko katika nini, single labda color. Kwa mfano negative space yako ni sky ama ni water, na yule mtu wako akakaa hapa, subject yako ikakaa hapa. Ina maana huku hakuna chochote ambacho kinapeleka message. Then message yako, attention yako yote itaenda kwa kile kitu ambacho kiko pale. Tuone kwenye mifano vizuri. Ukiangalia kote huku mazingira yanafanana, sky, water, kwa attention yako straight itakuja hapa. Ndio ile tunatoa mfano kwamba kwenye karatasi nyeupe ukiweka doti nyeusi, mtu hataliona, hata uona ule weupe, straight macho yake yatakwenda kuvutwa kwenye lile doti jeusi. The same to hapa kwenye picha. Kama huku kwingine kote kumekaa katika weupe ama katika rangi moja, then attention yako yote ya yule mtu atakayetazama picha yako ataangalia hapo. Kwa hiyo je, ni kitu gani unaweza ukakipiga picha alafu attention ya mtu ikaenda pale kwenye kitu kimoja? Kwa hiyo you put negative space kubwa alafu subject yako inakuwa ndogo kwenye eneo fulani la picha yako. It depends una position wapi, tumia rule of third kuweza kujua una position wapi. Hapo utatengeneza kitu ambacho kina emphasis. So the emphasis or the subject of this photo is this one. Then angalia picha kama hii. This is sky. Hapa kuna hichi kitu chetu. Attention yetu yote iko hapa kwa sababu hichi kitu ndio kimepata kinapata nini attention kubwa, kwa sababu huku kulikobaki kuna send no message. Kwa macho yetu yote yanatua hapo. Pia hapa the same, ukiangalia focus ama focal point ya hii picha ni hapa, huku kote labda na huyu kidogo, unaona, na hapa ukicheki ni huyu, unaona, na hapa ukicheki ni huyu, lakini ili eneo lililobaki wazi, let's say hapa kungekuwa na kitu, kungekuwa na kitu, kungekuwa na kitu, manake macho yetu angezurura, lakini hapa macho hawezi kuzurura popote, macho yatakaa na kumtafakari huyu hapa. Ndio tunasema this is emphasis, msisitizo uko hapo. Sasa nyingine Ni kuweza kuachieve emphasis kupitia texture, na hapa it works through two ways kama nilivyoziandika. Njia ya kwanza, unatafuta kitu chenye texture kubwa, unaweka focus sehemu ya kile kitu, lakini the rest unaiwekea blur. Maanake tunarudi pia kuchanganya pia na ile tunaita depth of field. Lakini kabla sijaendelea niseme texture pia it works pia. Unajua texture, ili uweze kupata texture, texture is only kwenye picha ambazo ni close up picture. Kwa texture wengine watasema this emphasis through close up photo, lakini mimi naenda straight emphasis through texture. Na texture is one of the component ya au element ya contrast. Kwa hiyo kama texture ni element ya contrast ama ni element ambayo inaweza kusaidia kupata contrast, the same texture inaweza ikatusaidia kuweza kupata emphasis katika picha. Na texture ni superficial details, zile details za surface. Huwezi ukapata details za surface kama usogelei, yani upige close up photos. Sasa it works pale ambapo unaisogelea kitu, unakipiga sehemu tu ya ile, hasa zile rough texture. Unapiga ile sehemu ya rough texture, alafu huku kuna kobaki kuna kwa blur, maanake pale ndio unatutengenezea attention. Ama tunaposema showing of the texture inasaidia sana katika kuweza kupata zile tunasema distinctive ama details ama characteristics za kile kitu unachokipiga picha, superficial characteristics za kitu unachokipiga picha. Sasa tuangalie kwenye mifano inakuwaje. Kwa mfano hii ndio nilikuwa naielezea mwanzoni. Hili ni nanasi. Unaweza ukaonesha nanasi kwamba limeiva kwa kuonesha texture zake, huku kwingine kumekaa blur. Unatafuta sehemu kama hii, picha inaonekana nzuri na imetengeneza emphasis. Na emphasis yetu ni message ambayo tunaipata. Message gani tunapata? Nanasi nzuri, nanasi tamu. Tunaangalia hapa, tunaweza tukapata tamaa na ikaamsha shauku ya kutaka kulinunua ama kulila nanasi. Let's say wewe unafanya biashara za mitandaoni ambazo unauza matunda. Ukiwa unapiga picha zako hakikisha unapata texture nzuri. Tafuta tunda ambalo limeiva vizuri, kama ni ndizi, chukua simu yako, usilipige lote, tafuta sehemu kwenye angle, chukua sehemu ya ile ndizi piga, alafu kwingine weka blur, tumia depth of field, tafuta kamera nzuri ama simu yako kama inapiga vizuri. Zile picha zina mvuto kwa sababu moja kwa moja ina convey message na inakuwa iko very attractive. Kwa hiyo picha lazima uangalie unapiga picha katika mfumo gani. Nani katika emphasis. Angalia huyu ni bodybuilder. Cheki sasa hii picha inaonesha uhalisia, texture za huyu mtu inaonesha ule uhalisia na inatengeneza emphasis kubwa, maybe umuhimu wa mazoezi. Angalia tunapata, au cheki mtu misuli, mishipa ilivyotokea, the same to this picture. The same to this picture. Unaona, these are the texture, ama tunasema ni jinsi texture inavyotengeneza emphasis. Lakini mtu anaweza akawa anafanya shughuli fulani, ama anaomba, ama anaimba, ama anatafakari, ama yuko, unaweza ukacheki picha ya namna hii mpaka jasho linatoka, umeizoom karibu. This is emphasis. Picha hii inatuma message. We don't know what he's doing, lakini anatumia message, labda mtu yuko kwenye deep thinking mpaka jasho inamtoka namna hii. Kwa hiyo lazima uzipate hizi texture ili kuweza ku emphasize something. Maanake hapa lazima kuna characteristics inakuwa emphasized. The same to this girl, the same to this vitabu. Hii inatuonyesha vimechoka, yani vilisahaulika sijui sehemu ama whatever the case. Kwa hiyo texture inasaidia kutupa emphasis au kuconvey message fulani. Labda alikuwa anafanya shughuli fulani, ndio maana amekuwa namna hiyo. Ama pia ni nzuri picha za texture hasa katika kuonesha magonjwa. Kwa mfano hii vitiligo, ina maana unaweza ukaziona hizi texture au unatumia texture kuonesha emphasis kwenye aina ya ugonjwa ambao unataka watu labda waujue, labda kuna ugonjwa wa ngozi umezuka. Picha zako unavyoenda kuzipiga hakikisha unapiga picha ambazo ni close up photos, lakini hizi pictures zinakuwa zinaonesha texture vizuri ili uweze kuconvey message. Sasa mtu kama ni hivi alafu unapiga picha yako inashindwa kushow details, hata hao watu ambao unataka kuconvey message they will understand nothing. Kama hii labda ni ugonjwa fulani iko closed up, unaona hizo texture zake ilivyo, then unapata message about that particular maybe disease ama whatever. Sasa kama nilivyoelezea hapo mwanzoni kwamba tunaangalia principles za composition, na hizi ndio principles zenyewe za photo composition. Tumeona hiyo, tumeona hii, lakini hapa kwenye this video tuliangalia emphasis. Emphasis ni nini? Nirudie tena, ni vile ambavyo picha yako inaweza ikatuma message ama kuna kitu ndani ya picha kinakuwa na attention kubwa kuliko kingine, and that is the only way we can send message through picture, through emphasis. This is very important, hasa kwenye hizi picha ambazo tunataka kuzitumia kwenye Matangazo ama tunataka kuzitumia kwenye magazeti ama kwenye magazine. Lazima uangalie hiyo picha unayoitumia ina emphasis, ama unayopiga picha lazima ujikite katika kuzingatia emphasis katika picture ili uweze kuproduce picha ambazo ni nzuri na zenye mvuto, lakini pia ambazo zinaweza kuconvey message vizuri. Thank you so much. This is the end of this video. See you next time.